Waliofaulu sana darasani huwaga ni vilaza mtaani. Robert Kiyosaki aliandika kitabu kimoja anasema why sijui C's employs A's alafu B's sijui X for sijui D's, I don't know, sijasoma vizuri. Yaani kwa nini watu waliopata CCC wameajiri watu waliopata A? Alafu waliopata B sijui wameajiriwa sijui na nani. Yaani watu waliofeli ambao hawajafaulu kivile wanafanyaga vizuri. Unajua kwa sababu gani? Watu wavivu siku zote. Microsoft, nani huyu alikuwa sio Microsoft, nani? Bill Gates. Anasema no, it's not Microsoft, ni Elon Musk. Akwambia ukitaka kumkomoa mvivu, mpe kazi ngumu. Ukimpa kazi ngumu anatafuta shortcut ya kuitimiza hiyo kazi. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi sana kuifanya. Ukimpa mtu kipanga anaanza kucalculate sana. Mimi mwenyewe hata nimetoka chuo kikuu Mlimani hapo 2013. Tulitoka darasani wengi tu, lakini mkitukusanya tukasimama hapa tuna maisha tofauti. Wengine wako Marekani, wengine wako South Sudan, wengine tuko hapa hapa. Ila tukikaa hivi utajua kwamba huyu bwana amefika mbali. Kuna wengine walikuja ofisini, tumesoma darasa moja, wananiomba niwaajiri. Imagine. Alafu wakati tunaongea wananiambia, mbona wewe unaonekana unajua mambo mengi? Alafu sisi yani kama vile hata tuliosoma tumesahau. Nikamwambia ni kwa sababu ninyi mlipomaliza chuo focus yenu ilikuwa ajira. Mwenzenu ilikuwa anatafuta kaa kuku, kutafuta maarifa mengine ili uweze kutengeneza thamani nyingine, lazima pale ulipoishia ndio uanzie.